Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Viongozi wa Al-Hikma Foundation wakiongozwa na rais wa Al-Hikma Foundation Abdul Qadir Al-Ahdali, vile vile na mashekhe wengine mbalimbali akikiwemo akina Musa Kundecha aliwahi kuwa shekhe wa mkoa, vile vile yupo na shekhe wa mkoa wa sasa hivi Sheikh Walidi na mashehe wengine mbalimbali wamejipanga wakimsubiri Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Katambi, wenyewe wanamwita Katambi, kwa ajili ya kusubiri kwenda kuhudhuria hafla ya ndoa ya watu 130 wanafunga ndoa kwa pamoja. Mheshimiwa Katambi kishafika, anasalimiana na aliyewahi kuwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, vile vile anasalimiana na Sheikh Kundecha, anasalimiana na Sheikh Walidi, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam wa sasa hivi, na mashekhe wengine mbalimbali anasalimiana nao kwa ajili ya kumkaribisha katika ukumbi huu uliokuweko hapa maeneo ya Chang'ombe, Dar es Salaam. Shekhe Nurdin Kishki, kompyuta ya Al-Hikma Foundation, yeye ndo kiungo muhimu, mambo yote anaratibu yeye. Allah ampe umri mrefu, Allah ampe afya njema. Mwenyezi Mungu ajalie Al-Hikma Foundation iweze kufanya mambo makubwa zaidi na zaidi.
يومئذ
Endelea kufuatilia.
يتفرقون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم.
Jazakumullahu khairan. Naam, hiyo ilikuwa ni Qur'ani ya ufunguzi kutoka kwa Al-Akh Ustadh Abdurrahim Abubakar Mas'ud. Kama nilivyosema awali, naomba kwa heshima kubwa nimwalike mwenyekiti wa kamati au kwa muda ulivyokwenda tumwalike tu Sheikh Hamisi moja kwa moja atusomee hotuba ya ndoa, ili baada ya hilo utaratibu wa ufungishaji wa ndoa 120 za awali uanze mara moja. Karibu Sheikh Hamisi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه، وحرم السفاح وأوعد عليه بالعذاب الأليم. وقال تعالى في تحريمه والنهي عنه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى في الأمر بتقواه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. النكاح سنة الأنبياء وشعار الأولياء وعلامة الأتقياء. قال النبي صلى الله عليه وسلم محثا ومحركا على الزواج: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم. وقال صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الولود الولود فإني مباهي بكم الأمم يوم القيامة. وفي رواية: فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
Naam, shukran Sheikh Hamisi kwa hilo. Naomba sasa fursa hii niwaalike watakaofungisha ndoa hizi makadhi 10 wa mwanzo, makadhi 10 wa mwanzo ambao watafungisha ndoa hizi. Wa kwanza ni Sheikh Abdurrahman Mhina, wa pili ni Sheikh Shaabani Ibrahim, wa tatu ni Sheikh Hamza Ramadhan, wa nne ni Sheikh Ahmad Ghulam, wa tano ni Sheikh Said Isa, wa Wa sita ni Sheikh Bashiru Dule, na wa saba ni Sheikh Yaqub Sule, wa nane ni Sheikh Shawal Msati, wa tisa ni Sheikh Mbaye Muhammad Mbaye, na wa 10 ni Sheikh Ibrahim Kishki. Na kuombeni mfike hapa mbele kwa ajili ya kutekeleza jambo hilo. Na wakati huo makadhi wakija hapa mbele kusimamia jambo hili, naomba mabwana harusi kundi A, mabwana harusi kundi A, 10 ya kwanza ya kundi A, pandeni jukwaani. Waoaji A, 10 ya kwanza kabla ya 10 ya pili, pandeni jukwaani kwa ajili ya jambo hili. Lakini pia mashahidi wa maharusi hao kundi A la kwanza, fikeni jukwaani pia, zoezi hilo lichukue muda mchache na tumalize kuelekea kundi A, kundi la pili. Wakati huo kila kadhi atafungisha ndoa tano. Kila kadhi atafungisha ndoa tano.
Wema ni kufanya maamrisho, ihsani ndio leo ziada ziada ya mapenzi ya kuimarisha nyumba. Semina mshapewa zote, muhimu kuzingatia, ndoa si nyumba ya kuingia mlango wa mbele ukatoka mlango wa nyuma. Wazee wapo wanaona toka wameoa mpaka leo wanawake zao wanajukuu wanarembua, na wewe na nia hiyo kuongeza hujakatazwa, sawa, lakini sio tena unataka kubadilisha, nitoe huyu niingize huyu, sivyo hivyo.
Basi wale wenye maiki mnaweza kutumia maiki ili salamu zifike.
Sawa.
Wale makadhi ambao wameandaliwa na maiki tumieni maiki.
Hassan Shomari Hassan, nimekuozesha Shakira Juma Sanga kwa ridhaa yake na kwa idhini ya walii wake na kwa mahari nimekubaliana. Sema nimekubali kumuoa Shakira Juma Sanga kwa ridhaa yake na kwa idhini ya walii wake
Mashahidi wa Saidi Yasin, tafadhali ukija
na kwa mahari tuliyokubaliana, kwa mahari tuliyokubaliana.
Saidi Yasin alikuja na mashahidi wake, hamjasimama, wale watakuja pale.
Nimekuozesha. Sema nimemuoa. Unaniozesha mie tena? Si hatari hiyo? Amtia dua, umwombee dua kijana. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma barik ala al-arusain wa jama'a bainahuma fi khairin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin nabii na usimamizi sawa na mashughuli.
Mwanamke ni mlezi.
Kwa hivyo jitahidi sawa na jitihada yako kubwa, manake uwe katika kumsimamia ile akheri ambayo unatakiwa kumsimamia. Ukifanya wewe sala tano na yeye atasali, utakuepuka jukumu. Ukiwa hujasali wewe na yeye hasali, jukumu lote unabeba wewe. Ehe, uko kula na kuvisha riski iko kwa Allah ile, sawa. Lakini haya mengine ndio muhimu zaidi. Mashwaoni ndio niko na nazungumza na bwana harusi tu hapa mimi.
Ndio, nimekubali kumwoa Naima kwa mahari tuliokubaliana.
Nimekubali kumwoa kwa mahari tuliyokubaliana, nakubali kubeba dhima
Nakubali kubeba dhima ya kumtekeleza haki zake kama vile kumlisha, kumpatia mavazi, kumpatia makazi, kumtibia atakapoumwa na kusimamia usahihi wa dini yake
kutekeleza haki zake kama vile kumlisha, kumpatia mavazi, kumpatia makazi, kumtibia pale atakapoumwa na kusimamia usahihi wa dini yake kwa kadri ya uwezo wangu.
kwa kadri ya uwezo wangu. Nimekuozesha na nimekufungia ndoa. Sema nimekuoa na nimekufunga ndoa.
Nimemuoa na nimefunga ndoa.
Barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma fi khair.
Na kuozesha Maria Masiku Mwita kwa ridhaa yake na ridhaa yangu kwa mahari muliyokubaliana. Sema nimemuoa Maria Masiku Mwita kwa ridhaa yake na ridhaa yangu Na ridhaa yako
Na ridhaa yangu
ya kwangu mimi
na ridhaa yako
kwa mahari tuliyokubaliana kwa kufuata taratibu na sheria za Allah na mtume wake.
kwa mahari tuliyokubaliana kufuata taratibu kwa sheria za Allah Na mtume wake.
Nimekuozesha.
Nimekuozesha.
Sema nimemuoa.
Nimemuoa.
Nimekuozesha Maria Masiku Mwita kwa ridhaa yake kwa mahari tuliyokubaliana.
Mwita kwa ridhaa yake kwa mahari
Barakallahu lakum.
Ishaka Salum Kabudi, nimekuoza Rehema Jumanne Athmani kwa ridhaa yake na kwa idhni ya walii wake na kwa mahari mliyokubaliana. Sema nimekubali kumuoa nani?
Rehema Jumanne Asmani
Kwa ridhaa yake na kwa idhni ya walii wake na kwa idhni ya walii wake, kwa idhni ya walii wake na kwa mahari tuliyokubaliana. Barakallahu lak wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair.
Nimekuozesha Naitham Mahmud kwa idhni yake na idhni yangu kwa mahari mliyokubaliana.
Inshallah. Jamani, inshallah.
Itikia nimemuoa
Nimekubali kumuoa
na nimemuoa Naitham Mahmud kwa idhni yake na idhni ya walii wake kwa mahari tuliyosikilizana.
na nimemuoa Naitham Mahmud kwa idhini yake na idhini ya walii wake Kwa mahari tuliyosikilizana.
Barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma fi khair. Nadhani ulikuwa una jambo ya katika semina za ndoa kuishi kwa wema na wewe. Kwa maana maisha ya ndoa yanatakikana kuishi watu kwa wema, kwa sababu Allah jalla wa ala ameeleza waashiruhunna bil ma'ruf, ishini na hao wanawake kwa wema. Na ikitokea bwana kuna migogoro, kwa sababu ni jambo ambalo tunajua kuwa ni jambo gumu kuishi na watu ambao tumetoka tofauti tofauti, lakini tumeungana kwa sababu ya hii mkataba huu ambao wa Allah jalla wa ala. Sasa ikitokea migongano, kabla ya kupeleka kwa wazazi, nyinyi wawili wenyewe kama mlikubaliana mkapendana, nyinyi wawili wenyewe ndio myatatue migogoro yenu kabla ya kupeleka kule. Ikiwa sasa kuna ugumu, mmeshindwa, mambo ni mazito magumu, ndio mpeleke kwa wazazi. Fabhathu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Tumefahamiana eh? Bas khair, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.
Mwite Muhidini Halifa Muhammad.
Muhidini Khalifa Mohamed.
Mwambie labaika, mwambie nitakuozesha Zamzam Hussein Singwa
Nitakuozesha Zamzam Hussein Singh
kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu.
kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu.
Umekubali?
Kubali.
Kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Mwite tena jina lake Muhidini
Muhidini Alifani Mohamed.
Halifa Muhammad. Muhidini Halifa, mwambie nimekuozesha Zamzam Hussein Singwa kwa ridhaa ya nafsi yake, kwa idhini ya walii wake na kwa mahari mliokubaliana.
Muhidini Khalifa Mohamed. Nimekuozesha Zamzam Hussein Singh kwa ridhaa nafsi yake, kwa idhini ya wali wake na kwa mahari
Mwambie naam. Singwa kwa ridhaa ya nafsi yake na kwa mahari tulikubaliana. Mwite tena mara tatu. Muhidini Halifa Muhammad.
Muhidini Khalifa Muhammad.
Mwambie nimekuozesha Zamzam Hussein Singwa.
Nimekuozesha Zamzam Hussein Singh.
Mwambie nimemuoa Zamzam. Mwambie nimekuozesha.
Nimekuozesha.
Tena nimemuoa. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakum khair. Barakallahu. Shukran. Hatimaliza.
Upande wako Sheikh, pe mkono, pe mkono. Sawa, rahim. Mwite Tariki Ramadhan Karabek na kuozesha kama vile alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, na uishi nayo kwa wema. Itakapobidi kutengana, mutengane kwa wema. Je, umekubali? Tikia naam.
Nimekubali kuoa kama vile alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, na nitaishi nayo kwa wema. Itakapobidi kutengana, tutatengana kwa wema. Mwite tena Tariki Ramadhani Rabeka, nimekuozesha Aziza Hashim Ramadhan kwa mahari mliokubaliana. Je, umekubali? Tikia naam, nimekubali. Nimemuoa Aziza binti Hashim kwa mahari tuliyokubaliana. Ndiye nimekuozesha, nimemuoa. Barakallahu bainakum mawaddata bil khair. Shukran. Asante. Haya.
Mwite Sheikh Shabani.
Sheikh Shabani Tembo.
Kuozesha binti yangu Farhat Ali Ismail
Kuozesha binti yangu Farhat binti Ali Ismail
kwa mahari tuliyokubaliana.
kwa mahari mlikubaliana.
Je, uko tayari kumuoa?
Je, uko tayari kumuoa?
Sema nimekubali kumuoa binti yako Farhat Ali Ismail kwa mahari tuliyokubaliana. Sema nimekuozesha,
Nimekuozesha.
Sema nimemuoa. Basi, barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma fi khair inshallah.
Sema nimekuozesha dada yangu Munira Saleh Msimu. Sema nimemuoa Munira Saleh.
Na nimemuoa na mahari yake kwa ridhaa yake.
Juma Mfaume
Naam.
na kuozesha Arafa Thomas Azaria kwa mahari tuliyokubaliana na sheria za Kiislamu na kwa wakili wa kadhi.
Nimekubali kumuoa
Muoa Said Arafa Thomas Azaria kwa mahari tuliyokubaliana na sheria za Kiislamu, kuishi kwa wema na ikibidi kuachana pia basi.
Arafa Thomas Azaria kwa mahari tuliyokubaliana na sheria za Kiislamu, kuishi kwa wema, ikibidi kuachana basi.
Ewe Said Juma Mfaume, sema naam.
Naam.
Ninakuozesha Arafa Thomas Azaria kwa mahari tuliyokubaliana na sheria za Kiislamu na kwa niaba ya kadhi. Sema naam, nimekubali kumuoa Arafa Thomas Azaria.
Naam, nimekubali kumuoa Thomas Azaria.
Shukran, barakallahu.
Takbir.
Bismillah.
Juma Suleiman Chama.
Labbaik,
Labbaik.
Nitakuwezesha dada yangu Aisha Ali Mgeni kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, ukae naye kwa wema, ikibidi kuachana basi mwachane kwa wema.
Nitamuozesha dada yangu Aisha Ali Mgeni kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, ukae naye kwa wema, na ikibidi kuachana mwachane kwa wema.
Je, umekubali?
Je, umekubali?
Naam, nakubali kumwoa dada yako Aisha Ali Mgeni kwa mahari tuliyokubaliana.
Kumuoa dada yako Aisha kwa mahali, utakaa naye kwa wema, utamfundisha mema, ikibidi kuachana
Nitakaa naye kwa wema, nitamfundisha mema, na ikibidi kuachana tutaachana kwa wema.
mwite tena Juma Suleiman Jambo,
Juma Suleiman Chama, nimekuozesha dada yangu
nimekuwezesha dada yangu Aisha Ali Mgeni.
Aisha Ali Mgeni.
Nimemuoa.
Nimeoa.
Barakallahu lakum wa jamaa bainakum. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mwite Bwana Juma Suleiman
Bwana Juma Selemani Mwashuku,
nitakuwezesha dada yangu
nitakuozesha dada yangu Siara Abdallah Tuwa kwa mahari mliyokubaliana, kwa idhini wa walii wake.
kwa mahali mliyokubaliana kwa idhini ya walii wake, ukae naye kwa wema,
Ukae naye kwa wema, uishi naye kwa wema, mkataze mabaya, na ikibidi kuachana na mwachane kwa wema.
mabaya, ikibidi kuachana mwachane kwa wema. Nimekubali kumuoa dada yako Siaba Abdalla kwa mahali tuliyokubaliana,
Nimekubali kumwoa dada yako Siaba Abdalla Tuwa kwa mahari tuliyokubaliana.
utaishi naye kwa wema, utamuonyesha mema, nitamkataza mabaya,
Nitaishi naye kwa wema, nitamuonesha mema, nitamkataza mabaya, na ikibidi kuachana tutaachana kwa wema.
ikibidi kuachana tutaachana kwa wema.
Juma Selemani Mwashuku, nimekuozesha dada yangu.
Nimekubali na nimeoa.
Barakallahu lakum wa baraka alaikuma wa baina wakala na nani kuwezesha sheria yako yupo hamna nani yuko wapi baba yake na binti? Yuko Mwanza. Baba wa Hafsa yuko Mwanza. Kwa hiyo sawa, kuna shida sawa, tunaulizana ili tuweke sawa, kwa sababu mjomba hayupo, kwa kapewa wakala iko sawa. Sasa tumeelewa mashahidi eh? Anayesimamia sasa hivi kutoa tamko kuwezesha ni mjomba wa binti. Mjomba kwenye sheria za wakala hayupo, kwenye sheria za uwalii, lakini kwa kuwa amepewa wakala na baba mzazi ambaye yuko Mwanza, jambo linakwenda vizuri. Sawa, sogea sasa, mpe mkono, sogea, sogea. Tuseme sote bismillah.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad Salum Nanga,
Muhammad Salum Nanga, nitakuwezesha
nitakuwezesha Hafsa Isihaka Amran kwa njia ya wakala baba yake mzazi ambaye ni walii wake, kuwezesha Hafsa Isihaka Amran kwa idhini ya walii wake na mahari iliyokubaliana.
Hafsa Isiaka Amrani kwa njia ya mawakala baba yake mzazi ambaye ni wali wake, ninakuwezesha Hafsa Isiaka Amrani kwa idhini wa walii wake na mahari iliyokubaliana.
Je, umekubali?
Je, umekubali?
Sema naam.
Naam, nimekubali kumwoa Hafsa Isiaka Amrani kwa mahari tuliyokubaliana kwa idhini ya walii wake.
Nimekubali kumuoa Hafsa Isihaka Amran kwa mahari iliyokubaliana kwa idhini ya walii wake. Muhammad Salum nimekuwezesha Hafsa Isihaka Amran Amran Amran, ukae naye kwa wema, umwamrishe mema, ukataze mabaya, kuachana basi mwachane kwa wema.
Muhammad Salum Nanga, nimekuwezesha Hafsa Isiaka Hamdan Hamdan Hamdan, ukae naye kwa wema, umwamrishe mema, umkataze mabaya, ikibidi kuachana mwachane kwa wema.
Sema nimekubali na naahidi nitamfundisha mema, nitamkataza mabaya, ikibidi kuachana tutaachana kwa wema.
Nimekubali na naahidi nitamfundisha mema, nitamkataza mabaya, na ikibidi kuachana tutaachana
Nimekuozesha.
Nimemuoa. Barakallahu wa jamaa. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Bwana Abdul Jamiu Abdul Majid Salvatore,
Labbaik.
Ninakuozesha binti anaitwa Fadhila Jamali Mtunku kwa madaraka niliyokasimiwa na Kadhi wa Dar es Salaam. Ninakuozesha binti huyu ukae naye kwa wema na umwamrishe mema na umfundishe mema, na ikibidi kuachana basi muachane kwa wema. Ninakuozesha kwa mahari niliyokubaliana. Sema nakubali.
Nakubali kumuoa Fadhila Jamali Mtunku kwa idhini ya kadhi na kwa mahari tuliyokubaliana. Nitaishi naye kwa wema, nitamwamrisha wema, nitamkataza mabaya, na itabidi kuachana, basi tutaachana.
Bwana Abdul Jamiu Abdul Majid Salvatore, nimekuozesha Fadhila Jamali Mtunku, sema nakubali.
Nimekubali na nimemuoa.
Barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakum fi khair.
Bwana Saidi Muhammad namuoa.
Labbaika.
Nimekuozesha kwa idhini ya kadhi wa ndoa Amina Salumu Mgeni kwa mahali mliokubaliana. Nimekubali kumuoa.
Nimekubali kumuoa Amina Salum Mulinge kwa mahari tuliyokubaliana, nitakaa naye kwa wema, na ikibidi kuachana tuachane kwa wema.
Nimekuozesha Amina Salum.
Nimemuoa.
Inshallah, alhamdulillah.
Takbir.
Nimekuozesha Bwana Hamisi Hamisi Ali kwa mahari mliyokubaliana. Umekubali kumuoa?
Naam, nimekubali kumuoa Bwana Hamisi Hamisi Ali kwa mahari tuliyokubaliana.
Inshallah. Bwana Salum Rabia, nimekuozesha Bwana Hamisi.
Naam, nimemuoa.
Alhamdulillah. Mani Jumbe Ali. Nimekuozesha dadangu Bwana Salmani Jumbe Ali, nakuozesha dadangu Mwanaenzi Mwinyi Ali kwa mahali tukubaliana. Nimekubali kumuoa.
Naam, nimekubali kumuoa dada yako Mwanaenzi Ali Chali kwa mahari tuliyokubaliana.
Bwana Abdurahmani, nimekuozesha dadangu.
Nimemuoa dada yako.
Inshallah, barakallah. Shukran sana.
Naam.
Kukuozesha Mwanaheri Mohamedi kwa idhini ya wali wake. Umekubali kumuoa?
Naam.
Umekubali kumuoa?
Naam. Nimekubali kumuoa Mwanaheri Mohamed Mwinyi kwa mahari tuliyokubaliana.
Nimekuozesha Mwanaheri Mohamed.
Nimemuoa Mwanaheri Mohamed.
Alhamdulillah.
Barakallah.
Makameraman, kila kitu tulikuwa ni wenye kubeba sisi. Kisha tukaingia ndani ya mwaka 2024 tukiwa kule kule kwa Mkapa, Tukatangaza tena na mwaka huo tutaozesha vijana 100, jumla wakawa ni 170. Mwaka 2025 ambapo ni mwaka jana, Mwenyezi Mungu ametujalia na kutufungulia zaidi, tukaozesha vijana 200. 100 tukapeleka nchini Burundi, jijini Bujumbura, na 100 tukazibakisha hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo utaona 2023 tuliozesha vijana 70, 2024 tuliozesha vijana 100, 2025 tukaozesha vijana 200. Na mwaka huu ikiwa ni mwaka wa 4 mfululizo na ni mara ya tano, ndoa ya tano, tumeozesha mbele yako ndoa 130, ambapo hadi sasa idadi ya vijana tuliojaliwa kuwasaidia na kuwawezesha katika suala zima la kuwaozesha na kuwalipia hizi gharama ni vijana 500. Ukichanganya na hao wake zao, maana yake hadi sasa tumewezesha kuozesha vijana 1000, kwa sababu bwana harusi hawi bwana harusi mpaka na bi harusi awepo. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, labda niseme leo kwa nini taasisi ya Al-Hikma Foundation imependa kufanya jambo kama hili. Mosi, ndoa kama unavyofahamu Mheshimiwa mgeni rasmi ni ibada kubwa sana, na Mungu wetu mlezi wetu na muumba wetu huwa anaipenda ndoa kuliko maovu na machafu. Lakini tumekuja kugundua vijana wengi wa Kitanzania wako tayari kuoa na kuuaga ukapera na ubachela. Tulichogundua vijana wamekosa pesa za mkupuo, mahari za pamoja. Ndipo tukaona kumbe linawezekana. Lakini miongoni mwa sababu pia ni kutaka na sisi kuchangia katika jamii yetu kupunguza maovu na machafu. Kubwa kuliko, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, ndoa hupelekea kulinda maadili yaliyo mema katika nchi na katika jamii. Leo ukiangalia Mheshimiwa mgeni rasmi, Mwenyezi Mungu amekujalia Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuamini na amekukabidhi wizara nyeti kama hii, na sisi tunamwomba Mungu akusimamie, akusaidie ili uweze kumsaidia Mheshimiwa Rais na kutusaidia Watanzania kwa ujumla kupitia wizara yako. Wewe unajua miongoni mwa mmomonyoko wa maadili huenda ukosefu wa ndoa pia hili linaweza likawa linachangia. Vijana wengi leo ambao wanashinda mitaani, panya rodi, paka rodi sijui, panya kuku sijui, wengi ukiwaangalia ni vijana waliokosa wazazi wawili wa kuwalea. Na katika nchi yetu kuna mtihani mmoja, wanaume wengi tuna uhodari wa kuzalisha wanawake kisha kuwatelekeza. Watoto wengi hivi sasa wanalelewa na mama zao. Wamama ni wanyonge, wamama ni wadhaifu. Wakati mwingine ulezi unaweza ukawashinda. Watoto wakishakuwa mabarobaro, wakishakuwa watu wazima kidogo, wanawazingua mpaka mama zao, hawawasikilizi. Mwisho utaona mmomonyoko wa maadili unakuwa ni mkubwa, vijana wasiosikia la mkuu wamekuwa wengi.
Sallallahu wasallam
Sisi kama taasisi ya Al-Hikma Foundation tumeona
wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafi alazim. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais wa Taasisi ya Al-Hikma Foundation Sheikh Sharif Abdul Qadir, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Taasisi ya Al-Hikma Sheikh Nuruddin Kishki, Mheshimiwa viongozi wa serikali, mashekhe na wanavyuoni, Viongozi wa taasisi ya Al-Hikma, ndugu wageni waalikwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Isa Nshimirimana, lakini jina maarufu Isa Kishki. Kabla ya yote, ningependa kufahamisheni uwepo.
Hey, nimemuona.
Tumeandamana na media mbili ambazo hizo zinarusha matangazo ya Uislamu na Waislamu katika nchini kwetu.
Nikimaliza nitamwambia simwachi.
Tupo pamoja na Bambara TV ikiongozwa na Al-Akhi Ibrahim Ramadhan. Kadhalika tunayo TV Abidoni TV ikiongozwa na Mavugo Juma maarufu Mavugo. Walillahi alhamdu wal minna. Sherehe hii au hafla hii adhimu inayofanyika muda huu, ndugu zenu Warundi wanaipata mubashara kupitia media hizi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia kuwa miongoni mwa washiriki wa hafla hii kubwa na yenye baraka. Pia tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa taasisi ya Al-Hikma Foundation kutualika kushiriki katika tukio hili adhimu na muhimu la kufungisha ndoa 130 kwa wakati mmoja. Nimesimama hapa leo kwa niaba ya ndugu zenu kutoka Burundi kuleta salamu za upendo, udugu na shukrani kutoka kwa Waislamu wa nchi yetu. Hakika kile tunachokishuhudia leo si tukio la kawaida, ni mradi mkubwa wa kijamii na kidini unaolenga kujenga familia imara, kuhifadhi maadili, kuwakinga vijana dhidi ya maovu na kuimarisha jamii kwa ujumla. Ndoa ni msingi wa jamii njema, na kila juhudi inayofanywa kurahisisha jambo hilo na kusaidia jambo hilo ni mchango mkubwa katika kujenga umma. Ndugu zangu, wananchi wa Burundi wanafahamu vizuri juhudi za Al-Hikma Foundation. Mwaka jana taasisi hii ilifika nchini kwetu na kwa ushirikiano mzuri na ofisi ya Mufti Mkuu wa Burundi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Sheikh Mayaba Salum ilifanikiwa kufungisha ndoa 100. Tukio hilo liliacha athari njema na kumbukumbu nzuri katika mioyo ya watu wetu, na mpaka leo linaendelea kutajwa kama moja ya miradi yenye manufaa makubwa kwa jamii. Kwa hiyo tunaposhuhudia leo wanandoa 130 wakifungishwa hizi ndoa, tunaona mwendelezo wa kheri hii kubwa ambayo mipaka yake haijaishia taifa moja tu, bali imegusa mataifa mbalimbali ya Waislamu katika ukanda wetu huu. Tunawaombea viongozi wa Al-Hikma Foundation, Mwenyezi Mungu awalipe malipo mema, azibariki mali zao, awabariki katika muda wao, azifanye juhudi zao ziendelee kuwa ni sababu ya kuleta furaha kwa maelfu ya familia.
Amin. Amin. Amin.
Wanandoa wote wanaofunga ndoa leo tunawapongeza kwa hatua hii muhimu katika maisha yao. Tunawahusia kumcha Mwenyezi Mungu, kujenga nyumba zao juu ya misingi ya upendo, huruma, uvumilivu na kuheshimiana. Mwisho kabisa, kwa niaba ya wageni kutoka Burundi, napenda kuishukuru serikali, viongozi wote wa dini na waandaaji wa hafla hii kwa mapokezi mazuri na juhudi kubwa walizozifanya kufanikisha tukio hili. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azibariki ndoa hizi 130, azijalie ziwe ni ndoa za kheri, zenye amani, utulivu na kizazi chema kitakachoitumikia dini, taifa na jamii.
Amin. Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.